Bwana, ripoti zinasoma kutoka hapa,
Ni fege tu.
zinasoma kutoka hapa Kariakoo, na namna ambavyo tunashuhudia wanayanga wakiongoza msafara wa bodaboda kabla ya kutokea gari bwana, wakiwa wana wazomea bwana, wamefika sehemu ya ahadi yenyewe ambayo walikuwa wakisubiri siku nzima. Lazima wamtambie mtani, na hapa ndipo lamani inasoma mitaa ya Kariakoo Msimbazi. Namna hii wamefika, shangwe vaibu kama lote, kama unavyowashuhudia bwana, wanayanga maandamano kweli yameitika bwana. Safari ilikuwa kutokea kule airport, lakini pia wamepita Tazara, Keko, Karume na sasa wako Msimbazi kuelekea pale Jangwani kukabidhi makombe yao. Namna hii kama ambavyo unaona wamejaa kweli kweli. Wanayanga wanasema hawana dogo. Vurugu mechi wanaimba wakisikika wanasema GSM, lakini wapo katika makao makuu ya Simba hapa Msimbazi, japo wao Msimbazi huwa hawaishi hapa, ofisi zao zipo kule Mikocheni Masaki. Lakini pia tunaona wao wamepita hapa kwenye jengo lao. Hakuna namna jamani, namna ambavyo unashuhudia watu wamefurika kweli kweli, hatari kweli kweli. Na hii ni Bwigane TV, tuko hapa maeneo ya Msimbazi kabisa katika jengo nikiwa na ripoti moja kwa moja hapa, tunashuhudia yale mambo ambayo yanaendelea hapa bwana. Pamefurika kweli kweli, pamefurika kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Hawa ndio wanayanga wenyewe, kazi kweli kweli. Wanakwambia la ya kuchukua ubingwa umfunge mtani. Wamemfunga mtani mara tano mfululizo na ni mara ya pili wanapitisha kombe Msimbazi. Wanaamini waliopo huku juu ni wana Msimbazi. Bwana huyu ni Kosi dawa yao, naye yuko hapa anaambia waondoke. Kosi dawa yao mwana Simba kabisa huyu. Yupo kwenye jengo lao hapa Msimbazi. Kosi dawa yao hataki kelele, anaambia watoke, lakini wamekomaa na wao hawataki kuondoka hapa. Wako hapa Kosi dawa yao.
Shika vizuri simu sawa. Nenda fungua, nimempa fungua nao Jamali. Yaani kama kuna tafuta hela unaenda kwa mafuta kutoka huko.